Asante, na mimi nimepata terminology mpya kutoka kwa shangazi.
Sawa sawa, karibu.
Sasa mimi naomba niseme kidogo tu, make mara yangu ya kwanza kuchangia kwenye space yako.
Hamna shida.
Kimsingi nafurahi kwamba tunakuwa na mijadala kama hii. Wengine huwa tunapata fursa ya kusikiliza sana, maanake kwenye kusikiliza nako kuna kujifunza. Hayo huwezi kuwa msemaji tu wa kila kitu. Wakati mwingine unasikiliza watu na unajifunza. Kwa hiyo nami ni msikilizaji mzuri, lakini leo nimeona nivute mic kidogo, mara kuna jambo naona kama kidogo huwa kidogo tuna, kwa maoni yangu, hatuitendei haki. Kwa hiyo nadhani niseme maoni yangu, alafu I have the right to retain, I have the right to retain my opinion.
Ah, karibu. No way. Sawa, karibu sana, karibu.
Anyway, nimesikia mara nyingi sana, mara nyingi sana tunasema, kwanza niweke record sawa sawa. Hii space sio ya wanachadema. Kwa hiyo kuna mjumbe mmoja alisema sisi wanachadema. Bwana, jamani, wengine tuko humu wana CCM. Kwa hiyo heshima ifuate mkondo wake.
Ni kweli, ndio. Ni kweli, wapo ambao pia hawana chama, wao wanaangalia tu kwamba leo support huko au huko.
Haya. Exactly.
Ehe, karibu sana Jaji.
Exactly. Sasa mimi nimeobserve tunaisema sana katiba tulionayo, nadhani tunaimistreat in a way kwamba kuna mtu anasema tu katiba iliyoko ni mbovu, ni mbovu. Yaani unajua ile toni ya mbovu, ile toni ya mbovu. Sasa mimi nataka niwape scenario moja tu. Dadangu Maria, baba yako bwana ni baba yako tu. Hata kama ana umri wa miaka mingapi na hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote, lakini he remains your father. Umeona, anabaki kwa baba yako na anastahili kupewa heshima ya pekee yake, kwamba hata kama una PhD yeye ana darasa la saba, he still remain your parent.
Sawa.
Sasa logic yangu ni kwamba tuna mistreat katiba tulionayo, tunasahau kwamba pamoja na pengine mapungufu yake ndiyo imetutoa miaka 30 nyuma.
Ehe,
Wengine tumezaliwa tumeikuta jamani. Wanasheria kina dadangu shangazi atanisaidia hapa kuweka sawa sawa. Kuna mahali mnasema katiba ya mwaka 77 toleo la mwaka fulani. Kwa hiyo imekuwa ikiuishwa kuendana na nyakati. Sasa ikifika mahali ambapo tunahitaji kupata ile mpya kabisa ambayo inaonekana bana, there's a need of getting completely new one. Nadhani ili tupate iliyo bora zaidi tunahitaji consensusness. Hatuhitaji upande mmoja uvute tu. Upande mmoja ukivuta peke yake na upande mwingine utavuta, we will not get the better one. Tutaishia kupata katiba bora, katiba lakini sio bora. I mean, sio katiba iliyo bora. Kwa hiyo tutajikuta hata hii ambayo tunao sasa hivi ambayo imepeleka nchi yetu katika amani na utulivu kwa miaka 30, zaidi ya miaka 30, tukakuta tukasema ni bora kuliko hiyo the next one. Kwa hiyo nadhani we just need consensus to get the new one. Ama tukubali kwamba tulionayo kuna specific areas we need improvements. Mathalan, kuna watu wanasema, kuna mahali wanasema bwana, tume huru ya uchaguzi, separation of, na ni mbunge na ame opt kwenda kushoot on public. Nadhani kwa sisi wengine nao habari zimfikie kwamba bana makada wengine wanauliza kwa nini unaenda kushoot on public wakati una forum ambayo ungeweza kusema kama kuna vitu anaviona haviko sawa. Tukumbushane, Polepole alikuwa mwenezi ndiye aliyetoa tangazo la kuwaita hata akina mzee Membe, akina mzee Kinana kwa ajili ya maadili kwamba wanasema nje ya utaratibu.
ni kweli, ni kweli.
Sasa inakuwaje yeye sasa leo atoke akaseme vitu ambavyo literally vinaleta panic, yani inasababisha watu wawe na question kwa vitu ambavyo watu walikuwa hata wajiulizi. If you literally think kwamba kuna kitu hakiko sawa sawa, una forum za msingi, wewe ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, una kamati ya wabunge wa chama, unaenda ukasema, go and shoot that side. Wewe umekuwa mjumbe wa kamati kuu, you have access to all. Yani kimsingi sisi kama makada na hatutendei haki. Hatutendei haki kwa sababu anachofanya hapa ni kumpa kaka yangu Mwaipaya, akina Rozi, watu wa maswaiba wangu wa Chadema point zinazo tu weaken sisi sasa huku. Sio ame weaken sehemu fulani, unapiga hapo hapo. Kwa kuwa kusema ukweli, afanye nayo afanye, lakini akumbuke kwamba yeye amepata kuwa kiongozi na alipata kuwakemea waliofanya mambo kwa ya aina hiyo kipindi yeye akiwa kwenye kiti. So he should really observe that side of life.
Mtu mmoja ameniambia, lakini Polepole, haya mambo si useme bungeni? Nikasema ndiyo, haya mambo mimi nimeshasema bungeni, na labda watu wajifunze namna ambavyo bunge linafanya kazi. Haimaanishi kuna mambo siwezi kushare kama hivi na Watanzania wenzangu, na nikienda bungeni naendelea kugandamizia pia, umenielewa? Na haya ni mambo ya kisera, na bahati nzuri kwa baadhi yetu ambao ni wabunge wa kitaifa tunatakiwa tujikite vile sana, kwa uelewa wangu na kwa maelekezo kwenye mambo ya kisera. Kwenye mambo ya kisera tunazungumza mambo ya jumla.
Mi nafikiri katika alichokisema alichokisema Polepole, kuna uwezekano uwezekano huo ni kama vile tulivyokuwa tunasema kipindi cha Magufuli, of course he was mastering his territory, lakini kulikuwa kina kitu kinaitwa Sukuma Gang, kwamba kuna watu walikuwa wana pia motivate kutokana na ukabila na kanda wanazotoka.
Mhm.
Sasa ni kama huyu pia ameingia, alipoingia Samia ni kama vile pia unajua uingiaji wake ni kama kulikuwa na force. Na hapa juzi juzi palitokea issue ambayo mpaka waziri mkuu na kakaangu Msabaha ameitolea ufafanuzi vizuri, waziri mkuu akaongea kwamba rais yuko imara. Ukisikia hizo statement unaweza ukianza kuconnect hizo dots unaanza kuona kuna watu walisema hapo kwamba rais kama vile yupo kwenye captive amekamatwa, yani watu wanaendesha nchi ni wengine. Haya, hii tena Polepole wanatoka nayo. Sasa ukianza kuconnect hizo dots unaweza ukaona kuna uwezekano kuna makamanda wako nyuma wanawambia don't do that, do this, don't do that, do this.
Mhm.
Kwa hiyo unakuwa hatumii utashi wake. Ninajaribu tu kuconnect dots. Kwa hiyo kuna uwezekano tusiweke 100% kwamba hapana hicho kitu. Kama hawa watu wameanza kutoka nje wanazungumza hivi vitu, kuna uwezekano mkubwa hiki kitu kinaendelea.
Sio kwamba kuna kundi la kutoka nje, kuna watu ambao wanaiongoza serikali si na nini, hapana. Watu ambao wana influence kwa rais wapo, hata kwa Magufuli walikuwepo, ndio hao kina Polepole ambao wenyewe ndio walikuwa na, yani, kwa sababu rais si afanyi mwenyewe, kuna watu ambao wanamsaidia. Sasa wanaomsaidia kuna wengine ambao ni system wanalipwa, lakini kuna wengine ni watu wa nje tu ambao ni marafiki zake, watu wake karibu ambao walikuwa wanaamini toka zamani kabla hajashika madaraka. Kwa hiyo hata Mama Samia naye anaweza kaa na watu wa namna hiyo, na kama alivyosema Fatma, it's up to yeye kama akiamua kuwatumia, kuwafuata au asiwafuate, lakini sisi tunayemuona ni yeye. Yanayotendeka yote tunajua ni yeye. Akiamua kumtoa waziri, akiamua kumweka mtu mwingine, ni yeye anafanya na sio mtu mwingine. Kwa hiyo kama kuna watu ambao Polepole anaongelea, mimi naongelea watu ambao ndio walikuwa yeye kipindi cha Magufuli, kwa hiyo sio wengine. Kwa hiyo na saizi wakiona kina Shaka wako karibu na rais, wanamshauri rais, weka hichi, weka hichi, hata kama ni nje ya mfumo. Ndio hivyo alivyokuwa anatufanyia yeye. Kwa hiyo hilo ndo ambalo mimi naweza nikachangia kwenye hilo la Polepole. Lakini kwenye check and balance ambalo dada Fatma amezungumza, Tito alizungumza kwa kiasi, yani mimi nataka niseme wazi kwamba kati ya vitu ambavyo mwanafunzi wa first year wa sheria akiwa anafundishwa somo la constitutional law kwenye independence of judiciary, kitu cha kwanza ambacho mimi nakumbuka nimefundishwa na Dr. Mvungi, marehemu Dr. Mvungi na Professor Chris Peter Maina, wakati anafundisha kabisa first year unakuja independence of judiciary, miongoni mwa elements ambazo zinaingilia uhuru wa mahakama au zinaharibu separation of power, miongoni mwa vitu ambavyo unafundishwa na ukijibu kwenye mtihani unapata ni power ya president kwa appoint watu judiciary
Mhm.